Kuna neno limenitoka la kusimamia baba, kama utakumbuka. Neno linasema kwamba tuwaite wazee wa kanisa nao waombee wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yakobo 5:14 na 15.
Yakobo 5, fungua. Ule tunaita uponyaji wa kanisa. Yakobo
5:14 na 15.
Fungua haraka.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu uponyaji wa kanisa ni uponyaji ambao wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa kanisa tunategemea kwamba wakimwombea mgonjwa atapata uponyaji.
Amina.
Ndio maana mtumishi wa Mungu kila wakati anasema kwamba viongozi wa kanisa lazima wawe safi muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama si safi muda wote, hauwezi ukamwombea mtu akapata uponyaji.
Amina.
Yaani usafi wa mwili na rohoni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwamba mtu wa kwenu akiwa mgonjwa awaite wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Awaite wazee wa kanisa nao wamfanyie maombi naye atapata uponyaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huenda katika maeneo unaokaa wewe ni mzee wa kanisa au ndani ya kanisa mtu anafika mahali hapa, haijalishi wakati pengine huenda baba hayupo, lakini mzee wa kanisa neno linakutaka uombee wagonjwa tena wapokee uponyaji.
Amina.
Sio kwa sababu kwamba tu hii kazi ni ya baba, hapana. Rehema, Oliva, viongozi wote unatakiwa ni yani uwe vizuri rohoni kwamba mgonjwa amefika mahali hapa, pengine baba hayupo, hiyo ni kazi yako, Biblia imeandika, si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu wa kwenu akiwa mgonjwa awaite wazee wa kanisa nao awamwombee ili aweze kupata uponyaji.
Amina. Amina.
Tumekuwa tunaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tumekuwa tunakwepa majukumu. Tukisema jukumu hili sio la kwangu, hili ni la baba. Na kati neno la mamlaka tuliachiliwa, yani neno la mamlaka lilitoka kwa wote kwamba mtakanyaga nyoka na nge. Kwani waliachiwa tu wachungaji? Kwani waliachiwa tu mitume na manabii? Tuliachiwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuliachiwa mimi na wewe.
Amina.
Tunakosa kufanya zile ishara na miujiza kutokana kwamba sisi hatumtafuti Mungu kwa bidii. Maisha yetu na tabia zetu zinakataa. Unaweza ukamwombea pepo akasema kwamba na wewe unaniombea. Mapepo yanasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unawezaje kumpiga mwizi na kati na wewe ni mwizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje kumpiga mchawi na wewe mwenyewe ni mchawi? Kwa wakati mwingine mapepo yatatusema kwamba na wewe unaniombea leo, imekuwaje? Mbona tunakuwa wote tunaruka ungo? Mbona tunakuwa wote tunazini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.